Moses,
Na Bwana akamwambia Musa.
"Take unto you sweet spices,
Exactly.
stacte and onycha and galbanum, these sweet spices with pure frankincense, of each shall there be a like weight."
Yes. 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 Thank you. Now tusome tukiruka, ma'am, kwa ajili ya muda. Let's go up to hiyo verse
Nimemaliza 34.
34. Let's jump and go to, sababu majina yake ni mazito kidogo and also with the timing tuende verse 30,
35.
35. Yeah, let's go there, ma'am.
And you shall make it a perfume, a confection.
35. Yes. Oh, sorry, ma'am. Hebu rudi 34 mwisho. Rudi hiyo majina mengi, kuna majina matatu ya mwisho nataka. 34, sweet what?
34.
Sweet spices.
Sweet spices, stacte,
Yes. Yeah, with the pure, eh?
and onycha and galbanum.
Yes. Okay, 35.
35 inasema, "And you shall make it a perfume, a confection after the art of apothecary, tempered together, pure and holy.
Yes. Thank you. 37, 36.
And you shall beat some of it very small and put it before the testimony of the tabernacle of the congregation, where I will meet with you.
Yes. Yes. Exactly. Where I meet with you, not people, you. Let's go.
It shall be unto you most holy.
It will be unto you most holy. Let's go.
And as for the perfume which you shall make, you shall not make to yourselves according to the composition thereof.
Yes. Uh-huh. Yes.
It shall be unto you holy for the Lord.
For the Lord. Let's go.
Whosoever shall make like unto that to smell thereto shall even be cut off from his people."
Thank you. So, hii composition ya incense ilikuwa na masharti to be burned. Kwa hivyo tunapokuwa na a leader making intercession for us, elewa ya kwamba kuna vitu ana alter na kuna vile Bwana anamwelekeza to bring, to combine those prayer on behalf. So na Mungu anasema na mtu mwingine asitengeneze kama hiyo. Hakuna amen. Mtu mwingine asitengeneze kama hiyo. Na ndio naona kwamba kwa vile Bwana amewapenda sana, ndio haya maelekezo Mungu anayaleta. Kuna kazi ambayo Mungu ataifanya kupitia viongozi wetu ambao haiko na mtu mwingine. Na mtu aseme amen jamani. Ibada hii yetu itatengenezwa sio ati ya kawaida ya wana ambayo haiko na mtu mwingine, ili wasiige. Ndio vile Mungu anasema. Na imagine huu uvumba, wakati wenzetu walikuwa wanafukizia huu uvumba, kwa sababu ndio ilikuwa ni kazi ya kuhani. Enzi hizo Mungu aliruhusu watu wakae nje kwanza, wakae wakati kuhani anatekeleza. Na leo sisi hatuwezi kukutoa wewe, lakini sasa jiulize, utakuwa mtu wa design gani wakati kazi ya maombezi yakiendelea kwa niaba yako? Unastahili uwe mtu wa kiasi gani? Kwa sababu ndio ibada zenyewe, and that is why ndio maana yake ku keep a distance. Unapo keep distance unahudumiwa kuliko vile unajichanganya, kwa maana ukishajichanganya, hayo ni maarufu mengine, hayo ni maspices za intercessor ambao zingine hatujui zitatoa moshi gani na harufu gani. Kwa hivyo lazima kuwepo distance, hiyo ndio yetu ya kukaa mbali, lakini wenzetu waliifanya. Taifa lilikuwa wapi? Nje. And the priest, why? Kwa sababu it was a conditional thing, haikuwa kitu nyepesi, ili Mungu asikasirike na watu wawapige kazi ya madhabahu ile. Na lakini leo sisi tunaona kazi ya madhabahu, watu wanafikiri tu ni ibada ya kupiga magoti, kuimba, kuruka na kusema haleluya na kusema Yesu ni Bwana. Hii ibada haituhusu, hii ibada inahusu Jehova. So ungesema amen jamani. Na kama inahusu Jehova.
Na yeye.